Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyir biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa bilqalb wa dhalika adhafu liman. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia na kutufundisha yeyote ambaye kwamba ataona munkar, jambo mbaya linafanyika kati yenu, falyughayyiru biyadihi, basi asimame kuzuia na mkono wake. Fa in lam yastati', na kama hawezi kutumia mkono, imekuwa ngumu kwa udhaifu, fabilisanihi, basi akataze kwa ulimi. Na pia kama kwa ulimi pia inaweza kumshinda, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa in lam yastati' fabilqalb, basi na azuie na moyo wake, wadhalika aladhafu liman, na hiyo ni dhaifu wa imani. Ndugu zangu ni Waislamu, katika mji huu wa Nakuru fitna zinaendelea, kunyanyaswa kwa walimu especially katika msikiti huu wetu wa Bondeni, na halikuwa kuna mali ambayo kwamba zimewekwa kwa ajili ya kusimamia misikiti pamoja na kulipa walimu na maimamu. Nakuru Muslim Association is dead and killed by greedy Arab led by Faisal Abdul Barr and his puppet Faiz Nasha, who believes the association belongs to them. Wao wanaamini kwamba association ni ya Waarabu, hali ya kuwa ukiangalia kutoka nyuma mali hizi zimetolewa na Wahindi Mapunjabi, Allah yarham Ibrahim Karim Baks. Lakini kwa vile wana uhasidi na chuki dhidi ya watu wa Bondeni ama watu weusi, unakuta katika msikiti huu wa Bondeni hakuna renovation imefanywa wala kupakwa rangi. Sasa ni mwaka 5, hali ya kuwa pesa zimewekwa za kufanya kazi hii, hakuna anayelipwa, si imamu si muadhin, mpaka muadhin wamemsimamisha mshahara. Hii ni jambo la kuudhi ambayo kwamba tunamwambia Mr. Faisal Abdul Barri, mzee wetu, tumia hikma yako, hebu jaribu kuchunguza huyu ambaye kwamba unampendekeza awe chairman wa Uislamu, hebu muangalie mwenendo wake. Leo hii nitakuuliza swali Bwana Faisal, ni wafanyaji kazi wangapi ambapo kwamba waiko kwa master roll ya Muslim Association? Na je, jambo hili unalifuatilia ama unamng'ang'aniza tu Faiz hali ya kuwa ufuatilii? Na hii ni mali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu jaribu kufanya ni mali yako inachezewa hivi, wewe mwenyewe utasikia vipi? Hauwezi sikia vizuri na itaishia kotini. Lakini kwa ajili ni mali ya Uislamu na Faiz ni mtu wako. Kitu yenye nashangaa mzee ni kwamba wewe ni moja katika kuchukua wale ambao kwamba wameretire katika marafiki zako, unawapeleka katika association wapate salary, hali ya kuwa hakuna kazi wanayofanya. Hufuatilii ukajua maimamu wanalipwa ama hawalipwi. Lau hii mali ingekuwa ni ya Waarabu, nasikitika kwa sababu wewe mzee ni msaada gani ambayo kwamba umepai Waislamu kwa jumla hapa Nakuru? Faiz amekuta mpaka baba yake ameweka wakfu, anatoa sadaka ya kulipa stima ya Bondeni, lakini kwa ajili ya chuki, hampendi Imamu Mudu, sijui hapendi nani, unakuta anatoa pesa ile halipi stima, hali ya kuwa faida ni kwa babake. Hatupigi sisi vita. Wakati anapoondoa hiyo pesa ni ya msikiti na ni sadaka, anapiga mzee wake na anapigana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa ajili ya kutokuwa na ilmu ya dini anafanya vile anavyotaka. Mathalan, mwezi 3 ama 4 iliyopita alihaya masinaris wanne, subhi wakakuja wakavunja kwa imamu, wakataka kumtoa imamu nje ya msikiti. Watu hao hawakufanya kazi kwa ajili ya kujitolelea, walilipwa. Unakuta pesa za kufanya upuzi na kuhaya watu kufitinisha zinapatikana, lakini ya miradi ya msikiti kama kupaka rangi hakuna. Msikiti huu wa Bondeni, alhamdulillah, wakati wa corona tulipata wasichana wa mji huu ambao kwamba waliweza kutengeza ikang'ara. Mpaka leo si rangi ambayo kwamba wameshughulikia kuipaka. Mzee umenyamaza tu, unasema pengine si tuko na vita na wewe. Hapana, jaribu kuangalia yule mtu ambaye kwamba unamsukuma awe kiongozi, wewe unamfuatilia, kwa sababu I'm sure wewe katika kampuni uko na manager, uko na accountants, na wote niko 100% unawafuatilia kwa ajili ya kazi yako. Kwa nini unataka kazi ya Mungu iharibiwe, mali ya Mungu iharibiwe? Je, inakuridhisha wewe? Kisha mnataka kubadilisha na kumpiga Muhammad Nazir Khan vita Jilo ili atoe title deeds awape. Mzee, kilillahi, Faiza anaokota takriban 550,000. Pesa hii yote hakuna hata saving, inaisha kwa salary. Salary yenyewe unakuta watu wanne ambao kwamba wanafanya katika msikiti huu wa Bondeni hawalipwi. Hizo senti zinaenda wapi? Hakuna ambayo kwamba wana save. Ni ubadhirifu. Mzee hutaki kufuatilia, unataka tu Faiz Faiz, hali ya kuwa watu wanaumia. Sasa ikiwa 500,000 anafanya ubadhirifu, itakuwaje ung'ang'anie Bwana Jilo Khan atoe title deed ya msikiti wa Bondeni na shat na wapi ampe? Je, uko tayari kubeba hii mzigo? Kwa sababu alwaqfu malullah, wakfu ni mali ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale walishatoa na wamekwenda mbele ya haki, sasa ni juu yetu kuchungana naye. Wajane wanaumia, mayatima wako. Pesa hii ni ya kufanya kazi kama hiyo, si ya kulipa magunzi. Ama uchukue marafiki zako ambao kwamba wameretire ukawasukuma Faiza walipe. No, Uislamu hauendi hivi mzee. Pia Uislamu inatukataza kubagua ubaguzi wa rangi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Hujurat, ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum indallahi atqakum. Enyi watu, hakika nimekuumbeni kwa nafsi moja ambayo kwamba imetoka Hawa na Adam. Kisha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifanya mataifa. Ndio unasikia Kenya, Tanzania, Saudi Arabia, wa qabaila na makabila mbalimbali, litaarafu, ili tumpate kujuana. Ukabila haina lolote, ni kujuana tu. Inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora wenyu katika nyinyi ni yule ambaye kwamba anamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. La fadla ala jamii ala al-arabi illa bittaqwa, wala si kwa Marabu ana fadla kwa kabila zingine isipokuwa ni kwa takwa, na takwa ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na lau kama mngekuwa na takwa nyinyi, basi mali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mngekuwa mnachungana naye. Lakini kwa ajili ya ubinafsi na matumbo zenu ndio mnaona kwamba hii mali mnaweza fanya mnavyotaka. Mzee, kwa hakika Muhammad Nazir Khan is a leader. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe umri, kwa sababu mpaka leo hii kama hangelikuwa basi tungekuwa tunaongea mengine, pengine hata title deed, hata ploti moja ingepatikana, lakini amesimama kidete. Mzee, na kushangaa wakati ambapo kwamba Faiz alitia blanda 2019, akaandika barua kwamba wamefanya uchaguzi, akapeleka kwa registrar na akasign, akaforge, ambapo kwamba hiyo kesi iko kwa DCI. Wewe uliandika barua ya kuresign. Mzee, kwa nini unakimbia takataka ambayo kwamba umeipanda? Mzee, wakati wowote shida inapotokea usitoroke, kabiliana naye, tatua matatizo. Ukitoroka haisaidii, hiyo ni kuwa coward. Ungesimama kidete na kujua na kutaka kujua, wewe nilikuweka hapa Faiz, hii amana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unaipeleka vipi? Na lau kama si senti mnazozitumia, basi hiyo kesi watu wangekuwa pabaya. Ila msione kwamba hapa duniani mmeepuka, mtakutana naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo title deed, Muhammad Nazir Khan, mzee, nikwambie kitu moja kwamba Faiz anapookota hizi senti hakuna hata moja ambayo kwamba analipia rates katika hizi viwanja. Anayelipa rates ni huyo huyo Muhammad Nazir Khan Kilo. Pamoja na hiyo, mshahara ambayo kwamba mnapee wafanyikazi ni mshahara duni, lakini angalia Jilo Muhammad Nazir Khan, huyu tutasema na takwa, anaogopa Mwenyezi Mungu, anatoa pesa yake, anaweka, anawape token, anaongezea baadhi ya wafanyikazi. Mzee walichimba hapa kisima bondeni, wakaeka mota ambayo kwamba iliungua baada ya mwezi 3, hawakufuatilia. Lakini Imam Mahmud pamoja na kamati yake walimwendea Bwana Jilo Muhammad Nazir Khan, Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya na amzidishie mali yake. Alitoa 120,000 akanunua mota original. Leo hii mnataka kuchukua title deed kwake. Hakuna kitu ambayo kwamba mmetuonyesha mnaweza fanya katika Uislamu. Muhammad Nazir Khan amelipa rates, anaongezea baadhi ya wafanyikazi mshahara, lakini nyinyi mnaona kwamba mchukue mumpe Ibrahim Jamia. Ibrahim amekuwa mpaka chairman wa maji hapa Nakuru. Ameandika vijana wangapi wa Kiislamu? Ama ameandika kabila yake? Ile hoteli ako hapo Jamia zaidi ya mwaka 40 na nenda sahi, kama utakuta kijana wa Kiislamu wa Bondeni ama Shabab ama Ronda amemwandika kazi. Mpaka alhamdulillah ametumia hiyo hoteli mpaka amefungua nyingine kule chini Jamia Foodmart. Wala si zaka ambayo kwamba anatoa katika mji huu wetu wa Nakuru. Jamani, kwa nini mnatubeba ujinga? Kwa nini mnatubeba ufala? Kwa hivyo mzee, ningeomba tafadhali, hatutaki vita na wewe, tunakuheshimu na wewe pia jiheshimu. Usikubali kupakwa Matope kwa kitu ambayo kwamba hauko. Lau kama mimi nitasimama nimpe mtu asimamie mali kisha iniletee shida mimi, nitamtoa yule jamaa kwa sababu mimi hakuna chochote ninachopata. Lakini kama nitakuwa ninapata katika ile mapato, nitasimama na munkar na huyu jamaa. Inanishangaza mzee kusimama na munkar. Je, viongozi kwani ndio hatuna hapa Nakuru mpaka usimame na yeye? Ama ana uzuri gani ambayo kwamba umeona anashinda watu wengine? Kwa hivyo mzee, nakupee makataa ya mwaka ya wiki moja inshallah. Uende kwa Bwana Nazir Khan. Kuna swali nimekuuliza, unajua wafanyikazi wangapi wa association wako katika payroll? Utujibie hii swali kwa Mr. Nazir Khan wiki moja, au la sivyo your day are numbered. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.